Huyu ndugu yetu anasema kwamba mume wake amemwacha, na alipokuwa katikati ya eda mwanamume alirudi nyumbani na akafanya naye tendo la ndoa, lakini analouliza ni kwamba mume wake hakutamka kwamba yeye yuanuia kumrudia wala hakumtamkia kwamba anarudi nyumbani ama anarudi katika ndoa. Sasa je, jambo hili ambalo kwamba limefanyika la huyu mwanamume kumwingilia mke wake bila ya kumwambia kwamba nimekurudia, hukumu yake ni nini? Tumwambia ndugu yetu huyu kwamba masala haya ni masala ambayo kwamba yana khilafu ndefu sana kati ya wanazuoni. Kuna wanazuoni ambao kwamba wanasema kwamba kule kwenda kumwingilia tu mke wake tayari asharudi, na kuna wengine wanasema kwamba akimwingilia akinuia kurudi basi itakuwa amerudi, na kuna wengine ambao kwamba wanasema kwamba hata akinuia kwa kumwingilia itakuwa hakurudi mpaka atamke. Tutaje kwa haraka haraka madhhab ya Imamu Abu Hanifa. Alimamu Abu Hanifa anasema mwanamke anapokuwa katika eda ya rajia, mume wake anaweza kurudi kwa kitendo chochote ambacho kwamba atakifanya, kitendo ambacho kwamba kinafanywa na mke na mume, ima mwingilie, ima afanye starehe na yeye, hata kama ni kumbusu au amwangalie sehemu yoyote kwa shahwa, basi Alimamu Abu Hanifa kwake yeye mwanamume huyu atakuwa amerudi hata kama bila ya kumwingilia au hata kama bila ya nia, maadamu amemgusa mwanamke kama yule, ima amemwingilia, ima amemshumu, ima amestarehe naye kwa namna yote, basi Imamu Abu Hanifa anasema huyu amerudi hata kama hakunuia kurudi. Madhhab ya Imam Malik alayhi rahmatullahi tabaraka wa taala anasema anaweza kurudi kwa tendo la ndoa, lakini kwa sharti anuie, ima iwe ni tendo la ndoa ama iwe ni mukaddimati zake, yani starehe za kabla ya tendo la ndoa akifanya, ikiwa amenuia kurudi, basi kwa madhhab ya Imam Malik atakuwa amerudi, na kama hakunuia kurudi itakuwa bado hajarudi. Madhhab ya Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi tabaraka wa taala anasema la tasihu raj'a bil wat'i mutlaqan, haisihi kurudi kwa kumwingilia mwanamke kwa namna yoyote, ima awe ametiania ama hakutiania. Hiyo haimaanishi kurudi kwa madhhab ya Imam Shafi'i hata ukamwingilia mwanamke. Kwa madhhab ya Imam Shafi'i kumrudia mwanamke akiwa katika idda ya rajia ni kumwambia haya, mke wangu mimi nimefanya nini? Nimekurudia, wewe ni mke wangu kama tulivyokuwa zamani. Lakini kwa kumwingilia tu bila ya kutiania, hilo halitoshi kwamba umerudi. Kwa madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi tabaraka wa taala anasema kwamba na yeye ni kama alivyosema al-Imam al-A'zam Abu Hanifa, anasema kwamba yeye kwake inaswihi kurudi kwa jimaa peke yake, wala haiswihi kwa muqaddimat za jimaa. Kwa hiyo kwa kauli zote hizo tumefahamu kwamba masala yana khilaf na masala yana tofauti. Kwa maana hiyo, ikiwa ni sisi hukumu yetu ambayo kwamba twaipata katika madhhabi yetu ni kwamba ikiwa mwanamume amekuja nyumbani na akakuingilia kabla ya kukutamkia kuwa yeye amekurudia, basi hiyo haijakuwa kwamba amerudi. Ina maana tendo lake lile alilofanya yeye kwa madhhabi yetu sisi ni zinaa. Kwa hayo machache ambayo kwamba tumeyazungumza, inshallah itakuwa imefahamika. Wallahu wa rasuluhu a'lam.